Chief has a good knowledge of ownership after land office and such. Surveyor is simply to confirm the measurement. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi hapa, lazima tujue wakati tunanunua shamba kuna watu watatu wanainvolviwa. Kuna chief, surveyor na wakili, na hakuna anaingilia ile ingine. Kwa wakili mna draft sales agreement na yeye. Sales agreement, the reason tuna draft sales agreement, lakini lazima zile clause za sales agreement zikuwe legally binding. Umenipata? Sasa kuna sales agreement ambapo nilikuwa nimeona mtu aliuziwa shamba 200,000, akaweka deposit ya 100K, alafu akaachwa hii 100K imebaki, alikuwa aeke in the next 10 months, every month 10,000. So after only 100,000 hakuweza kuweka. Sasa pale sales agreement ilikuwa inasema in case the buyer defaults, he will lose 16% of the total cost. So unaona shamba ni ya 200K, amedeposit 100,000, amebakisha 100K yenye anaweka 10,000 10,000 for the next 10 months. So sales agreement, the company ilikuwa imemwandikia ata lose 16% ya the value of the land. So hapo asha lose 32,000. Alafu ikasema ata lose ile commission ambao broker mwenye alikuja ili huu client adeposit hiyo 100K, kuna broker alipewa 15,000. So atalipa zile charges za yule broker. So amelipa 32 na sasa amelipa 15. So tunaongelea about 47,000 zimeenda. Later ikasemeka, kwa hiyo clause ikasema that ata lose 50% ya ile deposit alikuwa ameweka. So akilose 50% ya ile deposit ata lose 50,000. So 50,000 plus ile 47, so client alirudishiwa tu 3,000. So sales agreement kama hizo haziko legally binding. That is why we need to go to wakili a draft kitu yenye ni logical. In case hiyo inaweza pelekwa in a court of law, itakuwa nini? Itakuwa challenged. Another thing why we need a lawyer ni lazima ujue that nini, sales agreement lazima ikuwe two way traffic. Lazima ikwambie wewe usipomaliza kulipa chenye mmekubaliana, ile price mmekubaliana on time, what happens? Pia ile part ingine lazima iwajibike, iulizwe sasa, huu akimaliza ni nini legal possession utamwamshia lini? Hizo consent utamwandikia by lini? Na in case ukose kumwandikia ama ukose legal possession ikose, ni nini itakutendekea? So hapo ndipo huo unagongwa na unanyoroshangwa vizuri, kwa sababu kampuni ya mashamba hiyo clause wanga imetoa ya pande yao, ni nini itatendeka, hiyo wametoa. Another person that tunahitaji ni surveyor. Surveyor kwa ground hasi measurements peke yake. Surveyor anafanyanga vitu tatu: ana confirm location ya shamba, ana confirm the corner beacons with the geographical coordinates, alafu ana confirm measurements. Hizo measurements dimension anaziconfirm, alafu kuconfirm the four corner beacons anaziconfirm na geographical coordinates, kwa sababu kuna kitu inaitangwa illegal subdivision. Again, hautaki huu client yes, anaona beacon na iliwekwa na quack ambaye alikuwa amelipa 50 bob, alafu baadaye beacon yake isongeshwe kidogo, client abomoe nyumba yake. Hutaki huu client kwa ground aliuziwa shamba ikiwa 6 meter road, lakini kwa map ni 9 meter road. Hutaki huu client wajenge nyumba mpaka hapa, then kanjo wakikuja kuweka sewer line waibidi wabomoe. Kuavoid hiyo kitu na maybe hiyo kitu ulikuwa umejenga ghorofa tano, that is why you need a surveyor. Sasa kitu ya mwisho ni location. Lazima na nikuulize, wakati unaona shamba unaambiwa ndio hii, unaweza confirm that hii paperwork na hii shamba zinaambatana aje? So hapo kuna service inaitangwa geolocation. Surveyor atanunua ile survey plan yake yenye iko na coordinate list ama register index map kwa general boundaries. After amenunua, ata extrapolate, ata convert the coordinates from Cassini zenye ziko in feet iziekwe in UTM yenye iko in meters. After ame convert hivyo, ataweza either kutumia ile GPS handheld device ama kutumia Google Map, ataweza kulocate shamba iko wapi. That is very important.
Especially shamba zenye mnanunua, unakuta shamba subdivision ni kubwa, kuna parcels kama 40. How can you know that yenye unaonyeshwa imekaribia barabara si yenye iko na ni karatasi ndio hiyo? So ujue hapo huo unanyoroshwa hivi. Parcels kama zimejipanga na laini, yenye iko huko mwisho karibu na mto, value yake na hii yenye iko kwa barabara si the same, zimeachana na kama 200,000. So kila time client akikuja atakuonyesha ya huku mbele, kumbe title deed ni ya huko nyuma. So to avoid such a case, that's why you need a surveyor ambaye ni expert akuja confirm the four corner beacons with the geographical coordinates, a confirm the acreage, a confirm dimensions, hizo ni measurements, na pia confirm location ya parcel zako, a confirm that hii documentation na hii iko salama, ata confirm that ile mutation ilichora hapa, the acreage yenye kwa mutation iko salama. Sasa the other person mwenye huwezi puuza ni chief. Chief anajua mambo kuhusu hiyo area, anajua ile shamba iko na succession, ama anajua ile kijiji, ile jamii wanga iko na mzee last born yao, maybe kila time anauzianga watu tofauti tofauti. So chief ni muhimu sana kumuinvolve. Again, ukipata chief wako, jua hiyo siku ni wewe umempea kazi, na hiyo si kwa ile payroll yake hajapewa hiyo task ya kukuconfirmia shamba. That's why utakuta chief logically lazima hiyo siku ni binadamu na anakulanga lunch, so lunch itakuwa on his side, na pia maybe atakuitisha fare ya kwenda back home, kwa sababu hiyo siku hajashinda na watoto wake, hajakuwa off hiyo siku, hajaenda church, ameamua kukua na wewe na kukupe ujumbe which is intellectual property ya yenye hauna kwa ground kuhusu ile shamba, kuhusu ile familia yenye the land unazoenye na wenye wanakuuzia. So civic education is very important. Wakati unanunua shamba, kuhitaji chief, surveyor na lawyer, na everybody ako na area yake. Confirmation of grant, succession inafanywa na wakili, lakini certificate of letters of confirmation of grant of interstate hizo kuimplement kwa ground ni surveyor anahitajika. So lazima hizi maneno ziko, the professions work together without competition, without nini. You must know what task to give who. You get me? Hiyo it's upon you, na thank you for civic education. Thank you. Hapa tuko Njogu Surveyors Office. Thank you.